Bwana, mimi nitawasalimia tu awali. Meza kuu itifaki imezingatiwa, wanahabari wote kwa ujumla. Nina mengi sana rohoni, lakini kwa kawaida kule jeshini huwa tunatangulizaga askari wa miguu, sisi wa mizinga tunakuja nyuma. Kitenge njoo. Anza hapa.
Ndio. Bwana, ndugu waandishi wa habari, kwa niaba ya mwenzangu Zembwela, sisi tumepewa jukumu kubwa la kuinogesha siku ile ya wananchi.
Subiri. Tuna askari mwingine wa miguu anatakiwa aanze. Dalavida, Dakota, njoo.
Ndio.
Njoo. Njoo. Njoo askari wa mwamvuli. Tunaenda kwa mipangilio.
Ni kweli.
Tunaenda kwa mipangilio. Huyu ni Mkongo aliyezaliwa Tabora eh?
Ndio.
Mzee, mbona nichapishia? Achelewe kuuliza. Kishaulizwa sana, sasa wewe unataka kukandamizia Au usifanye hivyo.
kabisa.
Ndio.
Umeniita?
Ndio hivyo na mnogeshaji wewe.
Mimi niwaambie tu kwamba tumejipanga na tuko vizuri. Labda kuna style ya kutambulisha wachezaji, si niseme ama itanyofolewa.
Wataiba.
Wamevurugwa. Maana yake mpaka wamesema wao wako legelege, wako hoi. Kwa hiyo sina sababu ya kusema sana, labda niwaambie tu kwamba ile energy iliyotumika mwaka jana ilikuwa ni 30%. Sasa ya mwaka huu inaweza ikavuka 30 ikawa 50. Sasa kama ile ya 30 uliiona ilikuwa vile, hiyo ya 50 itakuwaje? Yeah, ndio hicho tu. Unasema
Bana, umemsikia hapa Misi Dakota, mmoja ya wanogeshaji hawa siku hiyo ya Jumamosi, siku ya wananchi. Kwa hiyo sisi watatu tumejipanga vizuri kabisa na tutawatambulisha kwa kishindo kabisa wachezaji wa Young Africans, na tutainogesha shughuli yenyewe. Maana shughuli unajua hainogi bila kunogeshwa, na wanogeshaji ndio sie, kama alivyosema na mwenzetu ni Zembwela. Sasa mimi ni chumvi, Zembwela ni ndimu na Dakota ni pilipili. Karibu ndimu.
Ni kawaida sana watu wengi wamezoea na kuweka kichwani kwamba kwanza niwaondoeni mashaka, kuweka kichwani kwamba pilau mboga yake ni kachumbari. Kachumbari si mboga, ni kinogesho. Kwa hiyo pilau litalika tu. Tunawakaribisha siku hiyo, pilau litalika. Waswahili wanasema pilau dagaa ni watamu sana ikiwa usikilizi harufu ya pilau kwa jirani. Sasa sisi tutakuwa na pilau letu pale, wanaendelea kula dagaa wao wale tu. Niwakaribishe sana watu wa Yanga. Na kama ilivyokuwa ada, Dakota ana dogo, Chumvi ana dogo, mimi sina dogo. Ukitujumlisha hapa, nilikuwa nataka niwaambie tu wana Yanga, mara kadhaa wamekuwa wana wasiwasi, Zembwela Majimaji ya Songea au Molo United. Majibu yanakuwa wazi kila wakati ninapoitwa katika hili jukwaa. Nyeupe ni nyeupe, mimi niko wazi kama vazi la Kaaba. Tukutane vizuri sana pale uwanjani. Na hii niwaambieni tu, siku zote, siku zote. Dakota amewaambia kwamba ilitumika 30% Mwaka jana nilikuwa niko safari, nilikuwa niko nje, nilikuwa nina donge kweli kweli, kwa sababu nilikuwa naiona ile timu kama ningeongezeka pale sije mngekuwaje. Kwa mara ya kwanza nafikiri mlimuona Kitenge akikata kiuno, ni jambo ambalo halijatokea. Dakota alikuwa anajitahidi kumuongoza huyu ndugu yangu kama mimi, maji ya gogo sisi hatuogi. Sasa niwaambie wana Yanga wasitie shaka na wala wasiwe na punje ya wasiwasi wowote. Watembee kifua mbele kama wamepigwa ngumi ya mgongo. Waujaze ule uwanja kama ambavyo ilivyokuwa ada. Nakumbuka mara ya kwanza tunafanya hivi watatu ndio tulizalisha lile neno la mwananchi Dakota lile. Sasa safari hii nafikiri litakuwa zaidi ya vile. Rafiki yetu alikuwa analitia kidogo kigumizi, ile inaendelea tu vile vile. Wananchi!
Beauty, beauty. Asante sana.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.